Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ni mchungaji Reverend Pasteur Bonane Swedi Lweso, ni mchungaji wa kanisa la CERPI BETHANIE Bukavu. Kanisa la CERPI BETHANIE Bukavu linapatikana katika mji wa Bukavu, mkomine ya Ibanda, mwa avenue d'Uvira, chini ya ISP, lakini si mbali sana na avenue Industrielle. Kwa neema ya Mungu tumefungua zaidi ya kanisa 28 katika nchi yetu ya Kongo, moja katika mji wa Kinshasa, kanisa mbili Goma, Nord Kivu, lakini pia katika mji wa Bukavu tuna makanisa mengi sana, na kwa neema ya Mungu tuko tunapanuka na tunafikiri kwenda duniani pote. Mission yetu kama kanisa ni kuhubiri habari njema kupitia neno la Mungu katika Biblia, lakini pia kuandaa watu kwa parapanda, sababu Yesu atarudia, lakini pia kufungua watu waliofungwa na kazi za shetani, kufungua watu waliofungwa na kazi za shetani. Lakini pia tunaprepare watu na kuwaoriente kufikia destiny yao, wafundisha watu maisha, wafundisha watu kazi, wafundisha watu namna gani wanaweza saidia nchi. Lakini pia sisi tunaamini ya kwamba kila mtu anaweza tumikia Mungu mkuloir ya destiny yake, kusema ya kwamba mu mission yetu tunaprepare watu si tu kuwa waombaji, si kuwa tu wahubiri, lakini pia tunaprepare watu kukuwa waavoka wazuri wanaogopa Mungu, wa medecin wazuri wanaoogopa Mungu, wa politicien wazuri wanaoogopa Mungu na wa commerçant wazuri wanaogopa Mungu. Mdomene yote tunasaidia watu kufikia destiny yao. Doktrine yetu tunaamini Biblia yote, tunaamini Biblia yote, lakini pia tunaamini Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini wokovu kumpitia Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu. Lakini pia tunaamini ya kwamba Yesu atarudia siku moja kulichukua kanisa siku ya parapanda, na tunaamini hukumu ya mwisho. Sur le plan social, tunashukuru Mungu, kanisa la CERPI BETHANIE lina œuvre pia social kupitia vision ambayo Mungu alikuwa amempatia Reverend Pastor Bakabana pamoja na wazee waliomsindikiza, waliomzunguka, timu yote ya uongozi. Tumeanza maprojet za education na zile projet za education, masomo inasaidia moja watu kupata kazi na kusaidia jamaa zao, lakini pia wa jeune congolais kupata kusoma, na tunaendelea kila siku kumetre wale wanafunzi mu makondition za mzuri kusudi wasome mzuri mu excellence. Lakini pia tunasaidia watu wayatima na wajane kwa yale ambao Mungu ametupatia kidogo kidogo, tunawasaidia. Msiku za usoni tunafikiria kwamba Mungu atakuwa ametuneemisha kuanza projet ya orphelinat, lakini pia na ya hospitali, sababu ni malengo yetu makubwa. Mipango yetu ya maibada, kila mchana wetu tunauanza na ibada kila siku 6h à 7h tunafanya ibada, maombi pia na maneno ya Mungu machache kwa kuandaa watu kuanza siku pamoja na Yesu. Lakini pia tuna ibada siku ya 4 na siku ya 5 kwa ajili ya mafundisho ya Biblia, siku ya 4 na siku ya 5 de 16h à 17h30. Lakini pia tuna mpango wa maombi kanisani kwetu siku ya pili na siku ya tano tunaanza de 8h à 10h. Lakini pia siku ya posho de 6h à 8h tunaita siku ya posho mlimani. Siku ya Jumapili huwa tunakusanyika ibada mbili. Ibada ya kwanza tunaanza 8h mpaka 10h30 na ibada ya pili tunaanza ile 10h30 tunamaliza mpaka 13h. Ukiwa mbali na mji wa Bukavu unaweza kutufuata kuma platform zetu CERPI BETHANIE Bukavu ku Facebook, lakini pia CERPI BETHANIE officiel ku YouTube, lakini kwa Instagram CERPI BETHANIE. Na ukiwa Bukavu unaweza kufuata radio yetu ku frequency ya 99.9. Kila jioni tunahubiri na kuombea mahitaji ya watu à 19h. Mungu akubariki.